Hatua ya kwanza, wateule wataitwa na wakishaitika, wakisindikizwa na wazazi wao, wataandamana kuja madhabahuni mbele ya Mhashamu Baba Askofu. Baada ya kufika, mkurugenzi wa miito atawasilisha ombi la kutolewa daraja ya ushemasi kwa Baba Askofu, na Baba Askofu akiridhia kwa niaba ya kanisa, basi wataketishwa wao na kupewa rasmi tafakari na homilia maalum inayoeleza majukumu na kazi za kishemasi. Baada ya kuwa wameelewa majukumu hayo, watahojiwa kupata kibali chao endapo wanakubaliana na majukumu hayo na wako tayari kuyapokea. Wakikubali, ndipo ibada nyingine itaendelea. Ninamwalika mkurugenzi wa miito afike kwa ajili ya kuwaita wateule.
Wa daraja la ushemasi wajongee hapa. Frate Michael John Manyama.
Nipo.
Frate Innocent Makongoro Mwara.
Nipo.
Mhashamu Baba Askofu, sisi wazazi wa Frate Innocent Makongoro Mwara tunashukuru Mungu kwa zawadi ya Frate Innocent katika familia yetu, na sasa tunamtoa atumike kwa huduma za taifa la Mungu.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke wa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Tuitikie tumshukuru Mungu.
Ndugu zangu wapendwa, hawa wana wetu Frate Michael Manyama na Frate Innocent Makongoro, ambao ni ndugu na rafiki zenu, wanaitwa sasa kupewa daraja ya ushemasi.
Fikirini kwa makini sana ukuu wa neema hiyo wanayopewa kwa Bwana. Wakiisha imarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na mapadri wake katika huduma ya neno, ya altari na ya upendo, nao wakijifanya watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare, wataihubiri Injili, wataiandaa sadaka na kuwagawia waamini mwili na damu ya Kristo. Aidha, kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasioamini, kuongoza sala, kutoa ubatizo, kusimamia na kubariki ndoa, kuwapelekea walioko kufani komunyo pamba, kuongoza ibada ya mazishi. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, mashemasi wanaunganishwa kwa undani zaidi na altari, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko, nao wayatende yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba wote wawatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia. Nanyi wanangu wapendwa sana, mnaopewa daraja ya ushemasi leo, Bwana amewapa kielelezo, ili alivyofanya yeye, hata ninyi mfanye vile vile. Basi mkishakuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kati ya wanafunzi kama mtumishi, yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikieni watu kwa furaha kama mnavyomtumikia Bwana, maadamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Fahamuni kwamba kila uchafu au uchoyo ni kuabudu miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi, kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya usemi, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiotawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Mkitia mizizi na kujengwa katika imani, mujidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo Wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala msikubali kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo ninyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mnalolihubiri kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, "Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako."
Basi baada ya kufahamishwa na kufundishwa juu ya wajibu na madaraka ya shemasi, wateule hawa sasa watahojiwa kupata kibali chao kama wanakubaliana na kutwaa mzigo huo au majukumu hayo na kuyatenda kadiri ya miongozo ya kanisa.
Wana wapendwa, Frate Michael Manyama na Innocent Makongoro, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu walioko hapa nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka. Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka. Nataka.
Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani